Angel TV ni Angel Update tukiwa tuna stream live kutoka studio za Angel TV, na leo niko na ugeni kutoka Wape Furaha Foundation, ambapo niko na kiongozi wa Wape Furaha Foundation, na siku ya leo ana machache ya kuzungumza na jamii, ndio maana akaona sio mbaya akipita katika studio za Angel TV. Mama, karibu, habari?
Salama,
Mnaendeleaje na hali?
tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu.
Okay, jitambulishe kwa watazamaji na jamii nzima ya Tanzania.
Mimi naitwa Madam Faith Simwinga, ninapatikana kikundi cha Wape Furaha. Tulianza mwaka 2020 mwezi wa 10.
Ndio.
Tulianzia Mlandizi na mwanzilishi ni mimi mwenyewe, lakini tukawa na wenzangu pia, tulikuwa kama 7 Mlandizi, na mpaka sasa bado tunaendelea.
Ndio. Ni changamoto zipi mlikutana nazo wakati wa uanzilishi wa hiki kikundi?
Wakati wa uanzilishi ni ule kukubalika, yani unajua kuna mtu ukimwambia nakuja tunataka kusupport, unajua watu wanakuchukulia, yani huyu pesa anatoa, wanakupeleka kwenye huyu pesa hawa anatoa kwenye hao wanaosema Freemason na nini, lakini tukaendelea hivyo na baadaye wakatukubali na pale tunaendelea, kikundi kinaendelea. Pia tulipotoka Mlandizi tukaenda Katavi.
Hapo hapo madamu, wakati kipindi hicho mnakutana na hizo changamoto za watu wanaita Freemason, haikuwakatisha tamaa kwamba labda kidogo tuache, ilikuwaje mkavumilia mpaka mkafika?
Hapana basi, kwa sababu mimi nakwambia nikifanya hii kazi kumsaidia mtu najikuta nimefanya zaidi kuliko vitu vingine. Kwa hiyo ni raha, nasikia raha kumsaidia mtu.
Kwa uli
Kwa hiyo niendelea tu kwa sababu siko huko, dhamiri yangu haiko huko. Kwa hiyo haikunikatisha tamaa. Wale watu ambao wamekata tamaa kama wajane ambao wamekataliwa, yatima na wazee, pamoja na wanafunzi ambao hawana watu wa kuwaendeleza kimasomo.
Madam, mimi nadhani hili swali ningependa nijue sana, ni nini ambacho kilikufanya wewe utamani kufanya vitu kama hivyo, kuwasaidia watu ambao wana mahitaji maalum?
Nadhani ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu, kwa sababu nikifanya hiyo huduma nasikia raha, nasikia furaha.
Kuna udhamini wowote ambao umesimama nao kama Wape Furaha Foundation, labda mnafanya nao kazi kwa pamoja?
Hapana.
Hapana, lakini kuna watu mnaoshiriki nao.
Ndio. Tuko viongozi ambao ndo kwa huku tuko viongozi 5 na ndo hao tunaofanya hiyo kazi, lakini bado tunahitaji watu ili tuwafikie watu.
Bado mnahitaji watu. Na mnakuwa na uhusiano gani na wale watu ambao mnawasaidia? Yaani let's say leo nimeamua nikasaidie mtaa fulani, mnakuwa na uhusiano gani na wale watu mpaka mnafika maeneo hayo kuwasaidia?
Hatuna uhusiano nao wa moja kwa moja, lakini tunapitia uongozi wa serikali za mitaa. Kama mwenyekiti tunaenda kuwaona na mabalozi kwa ajili ya kutupeleka kwa wale watu ambao wenye vigezo tulivyowaambia sisi kuwafikia.
Umesema dhahiri kwamba kuna vigezo ambavyo watu hao wanakuwa navyo ambao mnaenda kuwasaidia, na mnaongea na serikali ya mtaa iwaelekeze ni watu gani ambao wana vigezo hivyo, na ni vigezo gani ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo hadi apate msaada au apate furaha kutoka Wape Furaha Foundation.
Ndio. Wengine kwa mfano kama wazee, kuna wazee wapo wengine wana watoto lakini hawawasaidii. Wengine walizaa watoto wakafa wakabaki peke yao. Na kama ni yatima tujue kabisa wamefiwa na baba na mama na hawana msaidizi wa kuwasaidia. Yes.
Mkiwa katika shughuli zenu za prosesi za kuwapa furaha watu, namaanisha ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo labda mkiwa kazini mpaka mnafikia nyumba moja moja kuwapa msaada watu hao?
Ndio.
Ni changamoto gani ambazo mnakuwa mnazipitia?
Changamoto zipo. Kwa mfano tunaweza tukasema tarehe 1 tunahitaji kwenda kuwaona au wahitaji, na kwa sababu hatuna wadhamini ama hatuna watu ambao tunafanya nao kazi, maana yake ni lazima sisi tufanye kitu ili tuwapatie vitu watu. So wakati unaweza ukawa unasema tushirikishe watu, mtu ukimshirikisha kitu kama hicho anakwambia, anakuwa kama hawaelewi, anaona labda ni wapigaji, watafuta hela, vitu kama hivyo. Lakini yote na yote tunamtanguliza Mungu na tunafika.
Madam, kuna watu binafsi ambao wanashirikiana na nyie au mashirika yanayoshirikiana na nyie katika huduma yenu?
Kwa sasa tumejaribu mwaka huu kuwashirikisha baadhi ya watu na tumeona mkono wa Mungu ukiwagusa na wakatupatia vitu kwa ajili ya watu. Bisha makampuni yote, watu binafsi, wafanyabiashara, kwa sababu wahitaji jamani huko mitaani ni wengi. Wahitaji ni wengi na unakuta mtu yani hana kitu kabisa, yani hana kitu cha kwa mfano kama mahali pa kulala hana, yani analala hapo chini, chakula hana, ni mzee, hana msaada, alishakata tamaa, anasubiri kufa. Kwa hiyo tunawashauri watu mwenye chochote, mfano tarehe 1 tunaenda kuwaona, kuwapelekea magodoro baada ya kupelekea chakula na nguo. Sasa hizi tunaenda, kuna watu ambao tumewaona wabibi wanahitaji mahali pa kulala pazuri, tunahitaji tuwape usingizi mzuri. Kwa hiyo tunahitaji watu kwa ajili ya kutusapoti ili tuweze kufika pale.
Okay, nikikurudisha nyuma kidogo madam, siku ambayo ulikuwa ukitembelea kata ya Mpemba tulikuwa pamoja.
Ndio.
Ulienda kuwatembelea watu ambao wana mahitaji maalum, ulikuwa umeenda na chakula na mavazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa mimi niliona kabisa dhahiri kwamba kile kitu unakifanya ni binafsi na faida unayoipata zaidi pale ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini unajishughulisha na nini tofauti tukitoa hiyo huduma unayoifanya, unajishughulisha na nini?
Mimi ni mjasiriamali, lakini pia ni marketing. Kuna mashirika ambayo tunafanya nayo kazi.
Kutokana na changamoto ambazo mnazipitia mkiwa kwenye kazi na mambo yote ambayo mnapitia mkiwa katika kutoa huduma na kuwapa furaha watu ambao wana mahitaji maalum, ni nini rai yako kwa serikali na jamii kwa ujumla inayowaona watu ambao wana mahitaji maalum?
Ndio. Tuwakumbuke, tushirikiane, tuwakumbuke. Wanahitaji furaha. Ndio.
Na katika spichi zako ambazo nimekusikiliza kwa muda mrefu, nimesikia kikundi unasema kwamba ni binafsi na mnajitegemea wenyewe. Kwa hivyo mnahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwa jamii na watu wengine ambao wanaweza wakasapoti.
Ndio.
Ni kwa namna gani umetafuta support na hizo sapoti ni zimefika kiwango gani, na kama kuna mengine ambayo unaweza ukayaongelea kuhusiana na sapoti ambazo unazihitaji au umezipata wakati ni huu?
Yes, support tunazihitaji sana, na kwa kipindi hiki nimejaribu kwenda moja kwa moja kwa wafanyabiashara kadhaa, na sio mwamko wake sio mkubwa, lakini wale ambao wametupokea, waliotukubalia wametupokea vizuri, tunashukuru Mungu, lakini bado tuna uhitaji wa kuwafikia hawa watu na bado tunahitaji kumfikia hata mashirika mengine, lakini tunafikaje? Tunatafuta namna ya kufika, sijui tunafikaje. Kwa hiyo kama labda wakiona hii interview wanaweza wakasema tuwasiliane na tutafurahia sana, sababu bado tuna uhitaji. Jamani, mtu yoyote, Mtanzania yoyote, 500 yako wewe kwangu mimi ni kama 500,000. Kwa hiyo mtu yoyote, hatutaki tu matajiri, hatutaki tu watu fulani, hatuchagui watu fulani, tunahitaji watu wote. Unaweza kuwa na 100,000 lakini bila 1,000 haiwezi kuwa. Jamani, tunawakaribisha watu wote, wanawake, wanaume wote tunawakaribisha kwenye hiyo tarehe 1. Tutakuwepo pale Mpemba kwa wale zile kaya ambazo tulizitembelea tukaona wana uhitaji wa usingizi mtamu. Tunakukaribisha wewe ambaye unaniangalia saa hii, karibu sana tuwe pamoja. Sio tu karibu sana kutembea kwa pamoja, yani karibu uwe na uje hata na hicho kitu chako, ama unitumie tuende dukani tukanunue godoro, kwa sababu bado tuna uhitaji wa magodoro haijatimia, na pia huku kuna baridi, mablanketi.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Angel TV, umemsikiliza Madam Faith kutoka Wape Furaha Foundation, anakuambia hata hiyo chumvi yako tu ina faida. Chumvi yako inahitajika Wape Furaha Foundation. Na hii nadhani ni tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi Sylvia Philemon, nilikuwa na Michael. Na usisahau tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Xcrop na Trade at Angel TV Online. Pia tunapatikana YouTube at Angel TV Online. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare channel at Angel TV Online. Thank you for watching our channel.